Ya baba au sapoti ya mama ya kiroho haujaiweka. Kwa hiyo kama hujaiweka, kuna mtu anakuja kukuwekea kwake. Anakupandia umalaya, anakupandia uongo, anakupandia wizi, anakupandia kuvuta bangi. Wewe hujaweka. Yaani wewe hujaweka, kuna mtu anakuja kukuwekea. Alafu unasema, mbona sisi watu hatuko hivi? Huyu tabia kazitoa wapi? Mbona yuko hivi? Kuna watu walikuja wakakuchomekea. Kwa sababu wewe haukuchomeka kitu kwa mtoto. Bwana apewe sifa. Angalia, mtu anachomeka jambo kwa mtoto linatokea. Alafu Mungu amesema mzazi ni Mungu wa pili duniani. Alafu wewe mzazi haujachomeka. Sasa wewe kama ukijielewa ukachomeka, mwanao atakuwaje? Mtu wa kawaida anaweka kinakuwa. Sasa wewe mama ukiweka kinakuwaje? Si kinakuwa bora zaidi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kinakuwa kikubwa zaidi, zaidi na zaidi. Kipindi mimi nipo katika hali ya uchawi, nilipokuwa nipo katika shughuli za kichawi za kuanga, kabla sijapata neema, nilikuwa napanda vitu. Haya mambo nayowaambia yapo. Ndio maana baba akasema Alhamisi, mzazi uje na bahasha, umeweka sadaka yako kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya mtoto wako. Weka maombi yako, weka sadaka yako nono, sadaka yako nzuri ya kumkumbusha Mungu pale siku ya ubaya inaposogea, siku ya ubaya inapokuwepo, maana kuna siku ya ubaya. Kama kuna siku ya ubaya inapokuja siku ya ubaya, alafu hajaweka kitu, ubaya unampata. Ndio maana baba akasema kwamba hakikisha Alhamisi unakuja na bahasha, andika malengo yako kwenye bahasha, mwanao awe nani, wewe una malengo gani, ili kusudi siku ya ubaya inapotokea pakutwe ulimwengu wa roho kuna kitu cha kukutetea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kipindi mimi naoga, tulikuwa tunachukua nyota za watoto. Akija mtu anataka ubunge, tunachukua nyota ya mtoto fulani, tunamuona miaka 10 atakuwa mbunge, au miaka 30 atakuwa mbunge, anawekewa, anapewa tajiri. Anatoa hela, anaondoka, akigombea kwa mbunge. Alafu watu wanashangaa, kapita pitaje ubunge yule? Yule mbona alikuwa hafai kuwa mbunge? Yaani yule jinsi alivyokuwa hafai kuwa mbunge, sisi tulikuwa tumtaki, lakini kapita. Yule bwana alikuwa na kesi nyingi, yaani yule alikuwa na akili, yuko ovyo ovyo, analewa pombe anajikojolea, lakini mbunge. Kwa nini? Wizi wa kichawi wa rohoni. Biashara, mtu ukitaka kufungua biashara, tunakuja biashara yako tunaichezea usiku usiku, tunaichezea alafu tunaihamisha ulimwengu wa roho, tunaipeleka kwa tajiri aliyotoa hela nyingi. Ule uwezo wa biashara unahama kwako, sababu kwako hauna nguvu, kwako kweupe. Unafanya biashara kitoto, wanasema wanahamisha, tunapeleka kwa bosi anatoa hela. Wewe unafungua biashara ya kwanza, mwezi wa kwanza na biashara ya kuuza.